Changia.
Vijana wameombwa kujiandikisha zaidi kama wapiga kura na kutumia kura hiyo kuchagua viongozi wanaowataka na walio na maadili. Wakizungumza hapa Nairobi baada ya kukutana na mamia ya vijana, viongozi wa chama cha UDA wakiongozwa na seneta mteule Karen Nyamu wamesema wakati umefika ambapo vijana hawatatumika tu kuwafurahisha wanasiasa, badala yake wameombwa kuwa mstari wa mbele na kuchagua na pia kuchaguliwa kama viongozi. Aidha, viongozi hao wametumia nafasi hiyo kusema hakuna migogoro katika serikali jumuishi na kutangaza ya kuwa viongozi watakaa chini na kuchagua viongozi anayefaa zaidi katika kila eneo.
Sisi tuko kwenye mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba vijana wetu, especially hawa warembo, hawatatumika na wanasiasa kupiga siasa chafu, kuenda maandamano na kudestabilize country yetu. On the other hand, tunataka kusema because tuko kadi, tutatumia right yetu ya kuvote kuhakikisha ya kwamba tunavotia viongozi ambao wako na maono mazuri ya nchi yetu.
Wakati tumeingia kwenye partnership UDA na ODM, tumekuwa unit moja na lengo letu linafaa kuwa kupata viti nyingi kabisa hapa nchini, na kwa hivyo kitu chochote ambacho kitafanya tupoteze kiti kwa upinzani wetu, tunafaa tukae chini tujue yule mtu ambaye ako na popularity kubwa kabisa kwa kiti yoyote, tumpatie huyo tiketi ya broad based ili tusiweze kupoteza kiti. Maanake tukisimama ODM isimame na UDA isimame, kuna viti vingi sana tutapoteza, na hiyo nazungumzia kutoka kwa ward level, kwa constituency level, county level, kila mahali, na tuko open for any conversation.
Wataalam wa teknolojia ya habari na mawasiliano wanatoa wito wa ushirikiano wa karibu kati ya serikali na sekta